Anzia mjini Morogoro, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Watumishi wa ardhi washambuliwa na wananchi. Wananchi wamewashambulia watumishi wa ardhi kutoka wilaya ya Mlimba na kuchoma gari, pikipiki pamoja na vifaa vyao vingine. Inadaiwa tukio hilo lilitokea wakati watumishi hao wakiendelea na uhakiki wa mipaka ya mashamba yanayogombaniwa na mwekezaji pamoja na wananchi. Ni taarifa kutoka mjini Morogoro. Watumishi wa ardhi washambuliwa na wananchi wamechomewa magari pamoja na vifaa vingine. Na taarifa kutoka nchini Uganda, wanafunzi wa afya kupewa kipaumbele katika uchomaji wa chanjo ya COVID-19. Serikali ya Uganda imesema zoezi la utoaji chanjo ya COVID-19 litarejea leo na wanafunzi na masuala ya afya watapewa kipaumbele ili kuwezesha taasisi za elimu hiyo kufunguliwa. Hatua ya kwanza tena kutoa chanjo itakuja zaidi ya wiki moja baada ya serikali kupoteza na kupokea dozi 558 ambazo 30,000 ni za Sinovac na 28,000 hizo ni za AstraZeneca. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Wanafunzi na watu wa afya kupewa kipaumbele katika kuchoma chanjo ya COVID-19. Tukibaki hapo hapo nchini Uganda, bloka mkosoaji wa serikali yakabiliwa na makosa 15. Bloga na mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Yoweri Kaguta Museveni, Fred Lumbuye, anayeishi nchini Uturuki, anachunguzwa kwa makosa 15 na mamlaka za nchini Uganda. Msemaji wa polisi Fred Enanga ametaja baadhi ya mashtaka yanayomkabili Lumbuye aliyekamatwa Uturuki wiki iliyopita ni pamoja na kusambaza propaganda hatarishi na kuchochea umma kuandamana. Amesema ingawa bloga huyo hayupo mikononi mwao, wameshajiandaa kuchukua hatua punde atakapokabidhiwa katika serikali ya nchini Uganda. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Bloga mkosoaji wa serikali akabiliwa na makosa 15. Na katika tanzia, Umudi Sumri afariki dunia. Aliyekuwa mmoja wa wamiliki ya mabasi ya Sumri, Umudi Sumri, amefariki dunia Agosti 9 jijini Dar es Salaam. Chanzo cha kifo chake bado hakijafahamika na anatarajiwa kuzikwa leo leo jijini Dar es Salaam. Ni tanzia, Umudi Sumri afariki dunia. Na taarifa kutoka UN, taarifa za kupotosha kuhusu chanjo ya COVID-19 zinarefusha tatizo. Umoja wa Mataifa UN umesema taarifa zisizo sahihi kuhusu chanjo ya COVID-19 zinarefusha muda ambapo ungetumika kudhibiti maambukizi ya COVID-19. UN wametoa wito kwa raia kuhakiki taarifa kabla ya kuzisambaza kwa wengine, kwani zinaathiri juhudi zinazotolewa kudhibiti maambukizi. Taarifa za mitandaoni husambaa kwa kasi ya moto wa nyika, ambapo taarifa ndogo ya kupotosha huweza kuleta madhara makubwa. Ni taarifa kutoka shirika la UN. Taarifa za kupotosha kuhusu chanjo ya COVID-19 zinarefusha tatizo. Na taarifa kutoka huko nchini Ugiriki, majanga ya moto yanayoendelea nchini humo, watu 2000 wahamishwa. Moto wa msitu unaoendelea kuwaka katika kisiwa cha Evia nchini humo, ukielezwa upepo mkali unapoelekea moto kwenye kijiji. Hadi sasa watu zaidi ya 2000 wamehamishwa katika kisiwa hicho. Majanga kadhaa ya moto yamekumba Ugiriki katika siku za hivi karibuni. Taarifa ya serikali hiyo inakabiliwa na joto kali zaidi ya kutokea kwa miaka 30, ambapo viwango vya joto vimepanda hadi kufikia 45 centigrade kwa 11 3 F. Ni taarifa kutoka nchini Ugiriki. Majanga ya moto yanayoendelea nchini humo, watu 2000 wahamishwa. Na taarifa kutoka nchini China, maambukizi ya COVID-19 yaendelea kuongezeka. China imeendelea kurekodi maambukizi zaidi ya virusi vya korona, ikiwa ni wiki ya tatu tangu mlipuko mpya kuripotiwa. Visa 125 vimerekodiwa na baadhi ya miji imeongeza jitihada za upimaji.
Kirusi cha Delta kimegundulika katika miji kadhaa nchini humo tangu Julai 20. Katika jitihada ya kudhibiti janga, mamlaka zimewataka viongozi wa serikali za mitaa kufuatilia maambukizi. Ni taarifa kutoka nchini China. Maambukizi ya COVID-19 yaendelea kuongezeka. Na katika michezo na burudani, Lionel Messi kuiaga rasmi FC Barcelona. Mchezaji wa FC Barcelona Lionel Messi anayetokea katika taifa la Argentina ameweza kuiaga timu hiyo rasmi baada ya kuwa katika timu hiyo kwa muda wa miaka 21. Messi aliingia katika klabu ya FC Barcelona akiwa kinda mdogo mwenye umri wa miaka 11 tu. Ameweza kusimama katika klabu hiyo mpaka sasa ni muda wa miaka 21. Messi anaondoka katika klabu hiyo ya FC Barcelona akitegemewa kwenda katika vilabu viwili barani Ulaya vinaomwania, moja kutoka katika nchi ya Ufaransa au ni PSG, miamba kutoka Ufaransa huko Paris Saint-Germain, wakiwa wanamwania kwa karibu kabisa, huku wakiwa na nguli wa soka Neymar Jr pamoja na Kylian Mbappe. Messi akienda kama timu Manchester City, Pep Guardiola, kocha wa zamani aliyemfundisha katika klabu ya FC Barcelona, naye akihitaji kwa karibu kabisa saini ya mchezaji huyo nguli kutoka katika taifa la Argentina Lionel Messi. Pep Guardiola akimhitaji kwa udi na uvumba katika timu hiyo ya Manchester City iliyo na makazi yake hapo nchini Uingereza. Manchester City ikiwa na muhitaji kwa karibu kabisa Lionel Messi baada ya kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, Manchester City aliweza kupoteza mbele ya miamba wa London Chelsea kwa kupigwa goli 1-0 lililowekwa kimiani na Kai Havertz, na Chelsea aliweza kuwa bingwa wa mwaka 2020 2021 UEFA Champions League. Chelsea aliweza kutwaa kombe hilo mbele ya mwamba huyo Manchester City chini ya kocha huyo Pep Guardiola. Messi mbio zake zinakwenda katika nchi ya Ufaransa, PSG wakiwa karibu kabisa kumwania saini yake Lionel Messi, mchezaji mwenye umri kwa sasa wa miaka 34, huku akiwa anaiacha Barcelona akiwa ameingia katika timu hiyo akiwa na umri mdogo kabisa wa miaka 11 na kuweza kusimama katika klabu hiyo kwa muda wa miaka 21. Kama Messi anaenda PSG, kuna tetesi zinazosema Kylian Mbappe naye anaweza kaondoka timu hiyo na yeye kuelekea katika miamba ya Hispania huko au ni Real Madrid, huku wakiwa wamewasha wapa mchezaji wao mmoja nguli beki Sergio Ramos akiwa ameshatua katika klabu ya PSG ya huko nchini Ufaransa. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.